Akizungumza na Kahama TV, baadhi ya wanakijiji wa kata ya Samuye wakaeleza changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wakiwa wanatafuta maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukutana na fisi nyakati za usiku.
Sisi wanawake tunahangaika sana kwa usumbufu wa maji. Tunaamka saa 9 kuja kusubiri kuchota maji. Ndio matatizo yetu wanasamuye. Hata wakina mama tunakumbana na harakati mingi, unakutana na fisi, unakutana na nini, unakuja kuchota maji.
Kuja hapa bombani kama kufua kwa ajili ya maji ni ya shida. Kwa hiyo tunaomba tu serikali huduma ya maji iwe nzuri, waiwakilishe kuwa nzuri, maana tunapata shida sana ya maji mpaka kufikia mpaka kufulia bombani, ambapo ilikuwa kama kupatikana kwa maji kwa ukaribu zaidi, huduma hii ingekuwa hata nyumbani kujisaidia kwa ajili ya maji. Tunahangaika kwa ajili ya maji. Serikali tunaomba itimize malengo kwa ajili ya maji kwa wananchi wote.
Upatikanaji wa maji inakuwa ni haba kidogo, kwa sababu inakuwa jua kali, maji hayatoki vizuri, maji tunakuwa tunapata mbali sana. Maji yetu haya, yani ukipika chakula kwa mfano wali, yanabadilisha rangi, yani yanakuwa njano. Hata meno yetu yanakuwa yanaoza, si yanakuwa yanageuza rangi, si yanakuwaje.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Samuye akakiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya maji katika kata yake, huku kaimu meneja wakala wa maji vijijini RUWASA akitolea ufafanuzi juu ya utatuzi wa changamoto hiyo.
Changamoto iliyopo katika kata yangu, vijiji vyote ni shida ya maji. Maji tunayotumia ni maji sio salama na yana chumvi, hata kufulia nguo hayawezekani, nguo unapofulia zinapauka. Sasa hivi hiyo bugza ya maji, ukitaka maji kupata maji salama paka uende manispaa. Na manispaa tunayapata karibu na kiwanda, karibu na Kizumbi huko kichuo cha Kizumbi, na hayo maji tunanunua kwa shilingi 200 kila ndoo.
Changamoto kubwa inayojitokeza hasa kwenye kipindi cha kiangazi, baadhi ya visima huwa vinafika kipindi vinakauka na vingine vinapunguza uzalishaji, uwezo wa uzalishaji wa maji. Serikali imejipanga kuondoa kabisa changamoto ya maji katika kata ya Samuye kwa mwaka huu wa fedha 2021/2022. Kuna mtandao wa bomba ambao utatoka kwenye tenki lililopo la mradi wa Masengwa kuelekea kwenye vijiji vinne vilivyobaki vya kata ya Samuye. Kwa hiyo vijiji vyote vitapata maji.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwanamvita Issa, Kahama TV.